Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. Samia Suluhu Hassan ametoa pole kwa ndugu, jamaa na marafiki kutokana na kifo cha aliyekuwa Waziri Mkuu Mstaafu Edward Ngoyai Lowassa kilichotokea hii leo. Aidha, Dkt. Samia Suluhu Hassan ameeleza kuwa amepokea kwa masikitiko makubwa taarifa ya kifo cha Waziri Mkuu Mstaafu Mheshimiwa Edward Ngoyai Lowassa. Hata hivyo, katika kutoa pole hizo, Rais Samia aliongeza kwa kusema, "Tumempoteza kiongozi mahiri aliyejituma na kujitoa kwa nchi yetu." Anatoa pole kwa mjane Mama Regina Lowassa, watoto wa mheshimiwa ambaye ni Mbunge wa Monduli Fredrick Lowassa na wadogo zake, ndugu, jamaa na marafiki na Watanzania wote kwa msiba huu mzito. Ikumbuke kuwa Mheshimiwa Lowassa ameitumikia nchi ya Tanzania katika nafasi mbalimbali kwa zaidi ya miaka 35, akianzia ushiriki wake katika Jeshi la Wananchi wa Tanzania, Chama cha Mapinduzi CCM, Mbunge na Waziri katika wizara mbalimbali pamoja na Waziri Mkuu. Mimi ni Salma Ramadhani wa Alhabib Musab Media.